Mambo vipi? Karibu katika episode ya 4. Okay, tumeishia kwenye pillars of fundamental analysis. Tukasema kuna central banks, kuna monetary policies, kuna economic news report, kuna geopolitical news. So currently tunaingia deep zaidi kuanza na central bank. Kama ulikuwa ufahamu central bank ni nini? Central bank ambao pia wanajulikana kama reserve bank au monetary policy ni very important katika trading kwetu katika biashara hii ya forex. Okay, ni very very important. Okay, sasa central bank wanachofanya nini? Central bank kazi yake kubwa ni kuhakikisha kwamba ana manage currency, okay, na kuhakikisha kwamba sera za kifedha ambazo tunaziita monetary policy za state au nchi fulani ziko stable. Kwa usishangae kukuta nchi zingine mfano Japan wanasema Bank of Japan, alafu Marekani wanaita Federal Reserve. Umeona hizo tofauti? Alafu benki mfano kuu ya Australia wanaita Reserve Bank of Australia. Kwa hiyo central bank wengine wanapenda kutumia neno Reserve Bank, sawa, ni the same thing. So kazi yake kubwa sana hii taasisi ni ku make sure kwamba wana manage currency na sera za kifedha. Wana manage vipi? Wana manage kwa kutumia special tools ambazo tutaziangalia hapo mbele. Okay. Sasa tuingie kwenye roles. Natakiwa kufahamu kazi ya central bank. Kazi za central bank ni nini? Kama hatujajua kazi ya central bank, hatuwezi tukajua our central bank wanafanya manuva gani kuweza kupata kufahamu kiundani kwamba currency yao waifanyie nini ili iweze kuwa strong, pengine imekuwa very weak, wanatakiwa kuipandisha, pengine kuna inflation, kuna nini. These guys wana wajibu katika ku make sure kwamba uchumi wa nchi uko stable. Kitu cha kwanza kabisa, okay, hawa jamaa ndo authority, ndo special authority ambayo inahakikisha kwamba sera za kifedha zipo kwenye mstari. Kitu cha pili, central bank ya nchi yoyote ile ina kazi ya kucontrol price stability. Okay? Hapa ndo tunazungumzia masuala ya mfumuko wa bei, okay? Kuhakikisha kwamba price stability, price kama price ya currency fulani iko stable. Okay? Isitokee vitu vikapanda sana bei au vikashuka sana bei, hilo nalo pia ni changamoto. So umenielewa eh? Lazima vitu viwe stable, viwe at equilibrium. Na uchumi ndio unatembea hivyo. Uchumi hauendi tu moja kwa moja juu ukafika kwenye G20, okay? G au G7, G8, okay? Kuna some stages ambazo unatakiwa kupita. Namba tatu, Central Bank ndiyo special institution ambayo ina release fedha. Fedha zikija, hawa jamaa ndo wanazishika zile pesa. Alafu kunakuwa na kiwango cha commercial banks. Nikisema commercial banks namaanisha benki kama CRDB hapa Tanzania, NMB, NBC, zote hizo, Equity, UBA, all those banks apart from central bank. Hizo commercial banks, banks ambazo zipo kwa ajili ya kupiga pesa, kutengeneza hela. Hao jamaa sasa baadaye ndo wanaambiwa kwamba wewe njooni tunakopesha, sawa, katika riba fulani. Kwa zile notes and coins zinakuwa distributed kwa mfumo huo, hawapewi bure. Umenielewa eh? So hizi banks zingine sasa ndo zitaanza kukopesha wafanyabiashara, kufanya nini, kufanya nini, kufanya nini, hivyo hivyo, na notes ndo zinakuwa distributed kwa namna hiyo. Unaanza kuona mtaani sasa kuna pesa mpya mpya, okay? Hata coins hizi za 500 zilikuwa distributed kwa njia hiyo, okay? Na hizi za 500 zilianza kupotea kwa sababu gani? Kwa sababu cycle iko vile. Zile pesa zinavyopatikana unavyozipeleka bank, bank wakichukua hazirudi, wanafanya exchange, zinabaki reserve bank kule central bank, okay? Ndio maana huzioni siku hizi, umeelewa? So kuna mzunguko special wa pesa kuwa distributed na wewe kukufikia. Kitu kingine, laws of central bank ni kwamba these guys wana call out nations monetary policy. Call out nations monetary policy. Hawa jamaa ndo watu ambao wa kwanza kabisa, yule governor wa benki kuu anasimama kama sehemu muhimu sana kwenye taifa ku make sure kwamba zile sera zote za kifedha yeye ana make sure zinakuwa kwenye mstari, kwamba pengine tunaona kwamba mfumuko wa bei umekuwa mkubwa, tufanye nini?
Okay? Pengine tunaona like sasa hivi export kidogo imeshuka sana, tufanye nini? Okay? Hawa jamaa ndio watu ambao wanasimama sasa na waziri wa mambo haya kuweza pia kumshauri. Anafanya kazi karibu sana na waziri wa fedha ku make sure kwamba wanazungumza haya mambo. Okay? Kitu kingine, wana control money supply. Sasa hii ina umuhimu sana kwenye kumaintain mfumuko wa bei, lakini pia ukuaji wa gross domestic product. Hili ni pato la taifa. Kwa sababu gani? In short tu, kabla tujaingia kule ndani, unatakiwa kujua kwamba pale kunavyokuwa na pesa nyingi sana mtaani, maana yake pesa ni nyingi, na hiyo inapelekea thamani ya pesa kushuka. Hicho ni kitu cha msingi ambacho unatakiwa kujua. Na thamani ya pesa inavyoshuka, that means utatakiwa kuwa na hela nyingi ili kununua kitu kidogo, kitu ambacho hatukitaki. Hiki ndio kitu ambacho kimeanza muda sana Zimbabwe. Okay? So Central Bank kama Central Bank wanatakiwa ku make sure kwamba pesa mtaani isije ikawa nyingi sana ikapelekea inflation kupanda, lakini pia GDP ikashuka. Kwa hiyo ni kitu cha msingi sana. Watu wakishakuwa na pesa sana mtaani, mara nyingi pesa kama 500 ndo zinaanza kupewa majina ya nickname kama jero na kadhalika. Okay? So hicho ni kitu cha msingi sana. So this was episode number 4 if I've not missed. Okay? Number 4, na on the next episode tutaingia deep and deep kudiscuss hivi vitu. So stay chill, next episode is coming. Kama unahitaji kunifollow Instagram ni FradoFx au Black Forex Group, 0754958520 ni WhatsApp number. So asante sana kwa kunisikiliza. On the next episode tutaingia deep zaidi kuangalia mambo ya msingi, na mpaka tunamaliza tutakuwa sehemu ambayo ni nzuri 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 sana. So asante sana kwa kunisikiliza. Next episode is coming very soon.